Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, pamoja kabisa tumshukuru Allah tabaraka taala, na pia kipamoja pamoja tuendelee kumsalia na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kiongozi wetu wa Islam, kiongozi wa umma huu ambaye katuelekeza kwenye mazuri yote tupate kuyafuata, pia katuelekeza kwenye mabaya yote ili tupate kuyaacha. Tupo katika mwendelezo wa mada zetu za ndoa. Leo tunaangazia kuhusu kufunga ndoa. Kufunga ndoa nini maana yake? Kuna kuwaje kuwaje, mambo yapi yanazingatiwa ili ndoa sasa, kwamba hii sasa ni nini? Ni ndoa. Kwamba kabla kufunga ndoa wewe tayari utakuwa ushampata mchumba. Mchumba ambao umezingatia vigezo vile vya kisheria, vigezo vya kidini vya kiimani ambavyo vimeelekezwa na Allah tabaraka taala kanaka kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pale alipotuambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi atakapokujieni yule ambaye mnaridhika na dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Vigezo vimetimia. Sasa unaingia katika ndoa, nini inafuata? Kwanza, ndoa ni aqdu, ni mkataba huu ambao unapaswa kutekelezwa, fungamano la kisheria la kuishi vizuri kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Sasa fungamano hili Allah analihimiza, Allah anasema aufu bil uqudi, tekelezeni yale mafungamano mliofungamana nayo. Mtu anafungamana kama nitaishi na mtoto watu kwa wema na kheri, lakini baada ya ndoa anaanza kumnyanyasa au kumpiga, kumtukana, kumtesa, kumwambia ndivyo sivyo. Ni jambo halifai kabisa kwa wanandoa kulifanya, walifai kutekeleza kwa sababu linavunja misingi na maadili ya dini. Ndio maana kwamba tunaelekeza kwamba siku zote tuweze kuishi kwa nini? Kwa wema. Haya ambayo yanahitajika katika tunapofunga ndoa, kwanza pana ni swala zima la kuridhiana, taradhi baina zaujaini, kuipatikana ridhaa baina yule bwana harusi na bi harusi. Kweli ameridhia? Mwanamume aulize, bwana umeridhika kumwoa fulani, binti umeridhia kuoa fulani? Aridhie mwenyewe. Kwa maana ndoa ambayo ameiridhia mwenyewe, basi mashaallah mambo yatakwenda vizuri na atakabiliana na changamoto ambazo zitamkuta katika maisha ya ndoa. Kwa sababu ndoa ina pande mbili, ina upande wa furaha na kheri na neema, pia kuna upande wa mitihani. Inawezekana mke akaumwa, inawezekana mke akawa kadha wa kadha, inawezekana mume naye akaumwa, mume akakosa kazi, akakosa ajira, mkakosa chakula nyumbani. Hizi ndio changamoto za ndoa. Kwa hiyo ni muhimu kwa wazazi wa kina baba na kina mama wanapokuwa wanatoa nasaha za watoto zao kwamba wapo na upande wa pili wa ndoa, kwamba bana, katika ndoa pamoja kuna upande wa furaha na neema na mapenzi mahaba, kuna upande wa pili, inawezekana pakatokea hili na lile, ili aweze kujiandaa nalo kidogo kidogo, hata kama likimkuta yeye ndio yuko vizuri katika kuweza kulipokea na kuwa nalo. Kwa hiyo swala la kuridhiana ni muhimu sana katika mahusiano ya wanandoa. Huko ndiko kufunga ndoa, kwamba watu waridhiane. Bana, wewe mwanamume umeridhika kumuoa fulani binti fulani, wewe umeridhiwa kuoa fulani na fulani binti fulani. Haya matamko yadhihirike, yajulikane. Sasa mashallah, pakishapatikana ridhaa za pande mbili, na baada ya kupatikana ridhaa za pande mbili, basi inshallah taala kinachofuata ni kile ambacho kinaendelea hapa mbele. Ushampata mchumba tayari, mmeridhiana, wewe mwenyewe umeridhika, mwenyewe umeridhia, basi mashallah kinachofuata ni swala zima la kutoa mahari. Mahari ni haki ya mwanamke. Allah anasema watu ni sawa sadaqatihinna ni'la, wapende wanawake mahari zao kama ni zawadi kwa wao. Na mahari yana kiwango, ni mwanamke mwenyewe anatamka anataka kiasi gani. Inawezekana akataka Qur'ani, akataka msahafu, akataka juzuu, akataka nyumba, akataka gari, akataka 10,000, 5,000, hayana kiwango. Kwa hiyo mahari ni haki ya nani? Ya mwanamke. Lakini hivi sasa imekuwa kuna mtihani mkubwa sana kwa wanandoa. Inafika mahala katika mahari Yanataja mambo ambayo mengi kabisa hayapo, si mkaja kitu gani, vitu vingi kabisa pale. Umeona mchumba umempata wapi na nikupa habari zake mengi, akasema tena mambo yale shuka ya babu, shuka ya bibi, fimbo ya babu, kiasi kwamba vile vitu unaweza kukuta baadhi ya mazingira na maeneo gharama zake ni kubwa kuliko mahari yenyewe, sivyo? Mwacheni binti aseme mahari yake apewe, tufanye urahisi na wepesi ili wale wanandoa watoto wetu wapate wepesi katika kuoana na wapate kwenda vizuri. Kwa hiyo swala la mahari ni haki ya mwanamke, ndiye analitamka na kulisema yeye mwenyewe katika kesi gani, apewe haki yake kisawasawa mujibu wa sheria ya dini ilivyokuwa imeelekeza, na haina kiwango, ni kila kitakacho basi aseme, iwe ni pesa ni kitu, basi atapewa ili apate kuwa ni sehemu ya taratibu za dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo mchumba ushamuona, mmeridhiana, mahari imetajwa, ukapeleka mahari. Sasa kinachofuata sasa ni swala zima la kuweza kuzingatia baadhi ya vitu ambavyo tutataja hapa mbele, kwamba panahitajika awepo walii wa kufungisha ile ndoa. Walii ama ni baba wa binti, au atakuja babu yake au kaka yake au watoto wa kaka zake au ami yake au watoto wa ami yake, kwa utaratibu ambao tumeutaja huo. Kwa walii baba ndiye anayeozesha ndoa, sio shekhe. Imezoeleka kama katika ndoa shekhe ndiye mwozeshaji. Hapana, shekhe haozeshi, labda shekhe wanaozesha binti yake. Labda na ndoa yako kanisa, bwana shekhe leo sio bwana na ndoa nitakuja utaniita, mimi sio mwenye kuozesha. Sana sana nafasi yangu kutoa nasaha au kusoma hutuba na vitu vinginevyo. Kwa hiyo watu walizingatia sana hili jambo kwamba jambo la kuozesha ni la walii, ni baba binti, au ataozesha babu yake binti au kaka yake huyo binti mtarajiwa bi harusi, au watoto wa kaka zake au ami yake au watoto wa ami yake watahusika katika hilo jambo. Shekhe nafasi yake kama ataitwa tu ni kuja kula walima au kutoa nasaha, lakini mtume mwozeshaji ni wali. Ndio maana akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa isipokuwa kwa nini? Kwa wali husika katika hiyo ndoa. Kwa ni muhimu bwana harusi ujue wali ya binti ni nani, isiyekaa binti hana baba au mjomba katakaozesha, sivyo? Au inawezekana kwamba mathalan labda baba hayupo amekufa, kaka zake wapo, lakini baba mdogo anasema hapana, huyu mtoto kaka yangu naozesha mimi, huyu mwanangu huyu. Ndiyo mwanao, lakini kiwalii daraja yako bado kaka ndiye atakayeozesha pale kakake binti. Hii changamoto kubwa sana, mababa wadogo na mababa wakubwa hutaka kuozesha ndoa za watoto wa kaka zao, wanaozesha wao, wakati wale watoto wana kaka zao mashakiki, wale ndio kuozesha, sio baba mdogo. Wewe nafasi yako kama baba mdogo kwa pale pale, nafasi yako kama ni ami kwa pale pale, lakini panapofika mahala la uwalii, wale makaka ndio wenye nafasi yao, kama yule mwenye binti mwenyewe hayupo na watu wengine hawapo, wewe nafasi yako bado. Kadhalika kuliendea jambo hili panatakiwa kadhalika, mbali ya mawalii wapatikane mashahidi wawili. Ile kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasema, la nikaha illa biwaliyin wa shahida adli, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali na mashahidi wawili. Mashahidi ambao watashuhudia kama fulani kaoa na fulani kafanya nini, fulani kaolewa. Yani hili jambo lijulikane wazi, mashahidi wawepo, lakini sio vile ilivyo kwamba mathalan wanachukuliwa wanaume wanakwenda kuchukua ushahidi kule kwa chumbani kwa binti. Yale mambo ni wanafamilia, familia zinahusika na ile jambo, basi ushahidi unathibitisha kwamba mashaallah fulani kaoa na fulani kafanya nini, kaolewa. Kwa mashahidi wanakuwa wako pale. Sasa baada ya kutimia haya, kama na mchumba umemuona, umeridhika naye, umetoa mahari, wali yupo na mashahidi wapo, kinachofuata ni nini? Ni ile sighatu tazwiji, tamko la kukuozesha. Atatamka yule wali ambaye ni baba au babu au kaka au mtoto wa kaka au ami, kusema kwamba nimekuozesha kama ni binti yangu, nimekuozesha labda dada yangu fulani binti fulani. Kwa pale inatamkwa neno nimekuozesha. Sasa yule bwana harusi atasema nimekubali kumuoa, anatamka usitetemeke pale, unakuona jasho linakuja, hapana, tamka tu rahisi sana kwamba nimekubali kumuoa fulani binti fulani, nitaishi naye kwa wema. Unatamka ile neno. Sasa hili na linakuja baada kama tayari watu weshaweka sawa kule kwa binti, kama naye kakubali. Baada kutamka neno hilo Kwamba nimekubali kumwoa fulani binti fulani na kwa mahari tuliyokubaliana, si lazima mahari taje pale, nitaishi naye kwa wema. Hapo tayari umekushaoa, tayari ni bwana harusi tayari, na bibi harusi kisha nini, keshaolewa tayari, wewe nani? Ni mkeo. Allahu akbar. Kinachofanya sasa ni kupewa mkono wa hongera na pongezi, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khairi, kwamba Allah akupe baraka, akupe baraka juu yako na akusanyie yote katika nini? Katika khairi. Watu wanakuombea khairi katika siku ile, unapongeza mashallah, jambo zuri kabisa la kufaa katika siku ile. Bwana harusi, kwa usichelewe. Wale ambao hawajapata bwana harusi wafanye haraka sana wapate bwana harusi. Na ndio maana anatuambia Mtume wetu Muhammad kwamba anatuambia Allah tabaraka taala, sasa ushaozeshwa, anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, muishi nao kwa wema. Muashara ni kitendo cha ushirikiano. Kama unataka mke wako uishi, unataka wema kwa mke, nawe kuwa mwema. Huwezi kuwa wewe ni fuska unataka mke nani mwema, haliwezekani jambo. Vile utakavyoishi na mkeo ndivyo atakavyokuwa na wewe. Sasa ishi naye kwa wema, ukitaka apendeze nawe pendeza. Si unakuja mchafu, uko ovyo, unataka mke wako awe smart. Kitu cha kipo, pendeza kwanza wewe, oga, vaa vizuri, pendeza mashallah, kuwa msafi, basi mashallah mke wako atafata nyayo zako. Bwana harusi, bi harusi, ndoa ikishakuwa imepita basi inaleta vitu vifuatavyo. Inakuwa ni hilu almuashara wal istimtai, ni uhalali wa kuishi pamoja na uhalali wa kuweza kustarehe kila mmoja kwa mwenzie. Hilo linakuwa lipo mara baada ya ndoa kufungwa. Atawaruthu, kurithiana. Watu wakishaoana wanawake kurithiana, kama mmoja wanandoa atafanya nini? Atafariki. Atawaruthu, kurithiana. Alafu thubutu nasabi, kuthibiti nasaba. Mkishaoana basi mashallah tayari ndio umetuka, basi mashallah pakipatikana mtoto yule ni wa kwenu nyinyi, yule ni wa kwenu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lingine ni anafaka, kuweza kuhudumia. Mwanamume ahudumie mambo ya mke wake, kula kwake, kuvaa kwake, kusoma kwake, dini yake na kile ambacho kinachomhusu katika huduma ambazo mwanamke anapaswa afanyiwe kama mke. Hili muhimu sana kuweza kufanya nini, kuweza kueleweka. Mwanamume ahudumie mke wake katika haja zake mbalimbali, haja zake mbalimbali. Ule usimamizi umetoka kwa wazazi wake, upo kwako bwana harusi, sasa jukumu lako wewe. Halafu lingine ni ihsanu almuashara, kuweza kuishi vizuri, kufungamana vizuri, mapasa mfanye maisha yenu mazuri kwa misingi ya Kiislamu. Kadhalika lingine alqawama, ni ule usimamizi. Lazima usimamie mkeo, ujue anakwenda wapi, anafanya nini, yupo na nani, mambo yake yote msimamizi ni nani? Ni wewe. Kadhalika ataa, kwamba ule utiifu. Ndoa ambayo haina utiifu basi hakuna ndoa. Mwanamke lazima mtii mumewe katika nini? Bil maarufi, kwa wema. Mambo yote mazuri amsikilize, amtii na afuate vile ambavyo anafanya nini, ambavyo anavihitaji mumewe katika vile ambavyo ni halali kisheria. Na kadhalika alkhidma, kufanya kuhudumiana katika mambo ya nyumbani. Uislamu umejalia kwamba majukumu ya wanandoa wawili, mambo yote ya nyumbani ni jukumu la mwanamke. Kama si kuna kupika, kuna nini, kufua nini, majukumu ya mwanamke. Mambo yote ya nje ya nyumba jukumu la nani? La mwanamume. Kutafuta riziki, kuhemea, kufanya kadha kadha kadha, yote jukumu la nani? Kwa mwanamume katika msingi wa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umeweka mpaka mgawanyo wa majukumu ya usimamizi katika kuendeleza familia, kwamba mwanamke atahusika na majukumu nyumbani na mwanamume atahusika na majukumu ya nje ya nyumba, ili kwa pamoja ipatikane nini? Husnu muashara, yani maisha mazuri baina ya wanandoa ambao watapeleka kupata radhi za Allah tabaraka taala, na pia wote kuwa wanyenyekevu wenye kumtii Allah tabaraka taala. Na pia panapotokea mapinzano, panapotokea kukosana, basi waite wanafamilia wayazungumze, si kwenda kusikofaa maofisi ya vyama, si kwa katibu kata, kwa nani, hapana, ni kuita wanafamilia, hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, msimamizi mmoja katika familia ya mume, mwingine familia ya mke, yatazungumzwa, yatapatikana, yataeleweka, basi na tukurejea tena katika mstari wa kuishi pamoja, kuendeleza mawadda wa rahma, mapenzi na huruma, na kupata radhi za Allah tabaraka taala. Bwana harusi ushaoa, upo katika khairi, ishi na mke wako vizuri, mpate radhi za Allah tabaraka taala. Ndio khairi ya dini na ndio khairi ya kupata radhi za Allah subhanahu wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.